Tutakaa sehemu moja, tutaanza kujadiliana ni jinsi gani katika ukubwa wa Young African afu tupeleke mbele zaidi. Na huu mkutano ni mkutano ambao tumesema sisi wananchi pamoja na viongozi wetu, na tulisema msimu uliopita tulifanya kila aina, tuliobatiza watu kwa maji na moto. Sasa msimu huu tunaamini tutatengwa kwa sababu wachezaji ambao wanakuja kusajiliwa Yanga sio wachezaji wa salii, ni wachezaji ambao wanatoka sali ya Pluto, sali ya nini. Tunataka tuweke kama mfano ili watu wengine wajifunze. Kwa mfano leo naona Simba wanaiga katika mpango wa Yanga. Leo sasa hivi nasikia Simba wanatafuta mashabiki, wanatafuta wanachama wa digitali kama Yanga. Sisi tushafanya hiyo miaka hiyo miwili nyuma, kwa ili uweze kuwa timu kubwa ni lazima uone mambo ya Yanga jinsi yanafanya. Sasa leo ndio utaangalia protocol ya mkutano inavyofanyika. Sio mkutano ambao unakaa kama kikao cha familia bila kujua kuwa na protocol. Mkutano wa leo tunaenda kucement barani Afrika, watu wajifunze kwa vitendo, na leo tutafundisha kwa vitendo. Huyu ni anaitwa Engineer Hersi Said. Ana mwaka mmoja madarakani, lakini kashafanya mambo makubwa kuliko viongozi wowote katika bara la Afrika. Sio bara la Afrika tu, duniani, ambaye mwaka mmoja kiongozi anachukua timu, anachukua vikombe vitatu, anachukua ngao ya jamii, anachukua ligi kuu, timu anapeleka fainali, ana medali 4. Hakuna kiongozi yote duniani ambaye wa vilabu amefanya katika mafanikio kama hayo. Lakini Engineer Hersi Said amefanya kazi kubwa hii chini ya makamu Arafat Said Mjanja, wanafanya kazi kubwa zaidi. Sasa ili Simba wajifunze ni lazima angalie brain za Yanga jinsi inavyofanya. Sasa leo tunatoa somo, ndio maana leo unaona shughuli zote barani Afrika zimesimama. Watu wote macho wanaangalia mkutano mkuu, jinsi gani Yanga wanavyoenda jambo lao, jinsi gani Yanga wanavyofundisha watu wengine. Tutaenda kuwafundisha kwa vitendo jinsi ya kuorganize mkutano, jinsi ya kupanga mambo, jinsi ya kukaa mikakati kama familia na kama timu kwa ajili ya mambo makubwa yajao. Yaani msimu unaokuja tutafanya kufuru. Kama msimu huu tumeweza kubatiza kwa maji na moto, msimu unaokuja na kila sababu na kila aina ya kutamba tutatengwa duniani, kwa sababu tutakuwa kuna sayari ya pekee yetu na wengine watabaki kwenye sayari ya dunia.
Moja ya watu wengi wanatamani kusikia leo mkataba wa Fiston Mayele anabakia Yanga kwa sababu kumekuwa na manong'ono mengi sana, ingawa mwenyewe hataki kuliweka wazi sana kwamba nitabaki ama nitaondoka. Unadhani ni muda sahihi wa leo rais kuzungumzia kuhusiana na mkataba wa Fiston?
Kwanza jambo kwanza, hiyo itakuwa kama kumvunjia heshima tu rais kijana barani Afrika. Leo aanze kudiscuss mkataba mchezaji mmoja, mchezaji ana mkataba mwaka mmoja, haache kupanga mipango, vision na mission ya miaka 10 baadaye tuanze kujadili mchezaji mmoja. Hiyo ni vitu vidogo kwa Engineer Said. Engineer yeye ana plani zake kubwa zaidi kulikana na hizo plani ndogo zaidi ambazo nyie mnazoziona. Kwa mfano Fiston Kalala Mayele bado mchezaji wa Yanga, ana mkataba mmoja wa Yanga. Sisi ndio tutaamua, tutakaa. Yaani sisi tutaamua kama Young African. Huyu kwa mambo aliyofanya tumpeleke timu gani, aende Man City, aende Liverpool, lakini hizo tetesi tetesi haiwezekani. Sisi mchezaji tunamuuza. So sisi mchezaji anavunja mkataba afu tunamlipa. Si unanielewa? Yaani kwa mfano leo Sawadogo akivunja mkataba Simba, Simba anatakiwa mlipe Sawadogo milioni 500. Yaani unaingia sana, lakini sisi mchezaji akiondoka Yanga, maana yake Yanga tuna gain. Ni kama Faisal. Faisal ameondoka Yanga, tumepata hela. Ile hela ambayo unahitaji tumeipata. Kwa maana yake tumemuuza tunapata pe. Sisi sio kama kile kikundi kingine. Wewe timu akaka, sisi tunataka tufanye maboresho tu kidogo, tunaongezea. Sisi hatutengenezi timu. Timu ina chemistry ya miaka miwili. Timu ina kila kitu, tumefanya kila kitu. Sisi tunafanya nini? Tunaongeza wachezaji wadogo wadogo. Timu zingine ndio za kuomba Mungu. Mchezaji fulani kama sasa hivi wanavyopiga wanavyomsujudia chama aongeze mkataba. Sisi hatuna mambo madogo madogo hayo. Sisi timu imecheza finali tuanze kudiscuss mchezaji mmoja mmoja, hapana. Sisi ni azi yetu ni kubwa sana kulinganisha na hivyo vitu ambavyo wanavyosema. Sisi tunakaa familia tunasema sasa tunaamua msimu huu. Tunachukua Tunaamua msimu huu, sio Ibenge tu.
Tumlete Ibenge.
Guardiola na Sky kwa Dubai anazurura. Guardiola tumlete au tumlete nani? Tunakaa kama familia, tunajadiliana. Yaani kiongozi anakaa na mwanachama tunajadiliana. Sisi kama wanasema Ibenge. Ibenge kocha mdogo sana. Tunaita jitu, nimeshindikana.
Lakini sio Ibenge.
Ibenge mdogo sana, mdogo sana. Anaweza kaja kwa sababu hili upate Yanga, unakuja Yanga unajua unatengeneza CV. Yaani Yanga ndo chuo cha kutengeneza CV. Hili uweze kufanikiwa duniani. Wachezaji wote wamefanikiwa, kina Shabani Nonda, si kina nani. Ni lazima upitie Yanga. Yanga wanatengeneza CV. Umemwona leo Nabi. Nabi amekaa El Merreikh ya Sudan siku 78. Amekaa Ismailia siku 22. Umeelewa? Lakini amekuja Yanga amekaa miaka 2 na miezi 3, katengeneza CV kubwa barani Afrika. Vilabu vikubwa vinamgombania. Kwa kuja Yanga maana yake wanatengeneza CV. Fiston Kalala Mayele anakuwa mfungaji bora mashindano ya klabu bingwa na goli 7, anakuwa mfungaji bora mashindano ya shirikisho na goli 7, anakuwa mfungaji bora ligi kuu magoli 17. Si umeelewa? Anaenda kule katika qualifier anafunga magoli. Hiyo yote tumemtengeneza sisi Yanga. Ili uwe mkubwa ni lazima upitie ya Ili kocha uwe mkubwa lazima uje Yanga ufanye, tukupe credit, tukupe hizo nyota, uende sehemu nyingine watu wakakupambe na kukuimbe. Ili uwe mkubwa ni lazima upitie Yanga. Yanga ndio njia sahihi brother.
Asante teacher.
Karibu tena.
Mkutano mkuu wa kwanza wa Young Africans unafanyika tokea kumchagua Rais Hersi Said kuwa kiongozi wa klabu hiyo. Tuko na Akili F5, tutapiga naye story, anajisikiaje kuwa ni sehemu ya historia ya Young Africans. Akili, mambo vipi?
Salama.
Kwema?
Kwema kabisa.
Yanga nyinyi kila siku mna historia tu.
Unapokuwa timu kubwa, unapokuwa klabu kubwa ambayo inakidhi vigezo, lazima uwe na ushirikiane na watu wako ambao wamekuzunguka, na ndio maana trending tangu sijui mwezi wangapi mpaka hivi sasa, trending za sasa ni Yanga. Na hata nyinyi waandishi wa habari ni mashahidi, habari zinazouza mitandaoni ni za Yanga. Hata sisi ambao tunatumia page za Instagram na wapi na wapi, tukiposti kitu cha timu nyingine hakiendi, lakini ukiposti kitu cha Yanga kinapata trending. Yeah.
Mnaenda kwenye mkutano wenu mkuu ambao mnaufanya hivi muda si mrefu hapa JNCC. Ajenda zimekuwa nyingi sana. Kuna watu wamekaa ndani huko wanasubiria nini ambacho mnaenda kukifanya. Unadhani utakuwa ni mkutano namna gani jinsi mlivyojipanga kutokea kwenye matawi yenu?
Of course, huu ni mkutano ambao upo kikatiba, sio mkutano wa propaganda. Ni mkutano ambao upo kisheria, yani sheria ambazo klabu imejipangia, na ndio maana viongozi wameweza kutii na kuweza kufikia kwamba tunakwenda kufanya mkutano, na huo mkutano ni mkutano wa muhula mwingine unayokuja unaoendelea tunamaanisha. Kwa hiyo kwa kuwa ni muhula ambao unaendelea, pale kuna mipango kazi ili Yanga iwe bora, ili Yanga ifanye vitu vikubwa zaidi. Mikutano kama hii inahitajika. Huu sio mkutano wa marumbano, huu sio mkutano wa ngumi, huu ni mkutano wa kukarabati na kuweka mambo sawa na kuweka mipango sawa na kuweza kuimarisha vitu ambavyo vinahitaji uimara. Na ndio maana umeona wanayanga wameweza kuja hapa kwa ajili ya kuweza kuweka timu yao sawa, na tunasubiri kile kinachoendelea. Ajenda zipo ndani kule, zile ajenda zile ambazo zimeandaliwa ndo zinakwenda kuzungumzwa na kuweza kupanga mikakati inayokuja.
Mkutano wa ndugu zako walimleta Sizo Manzoki hapa kwenye uchaguzi. Watu wanasema leo na nyinyi mnamleta Florent Ibenge. Story ambazo zipo kwa ndugu kule wanaposema. Kuna ukweli wowote za ndani ambazo unazo?
Hapana, hatuwezi kuzungumza habari za nje wala hatuwezi kufata habari za magazeti ama habari za radio call za mitandaoni ama za upande wa pili, ndio tunazungumzia. Kwanza sisi hatuna booster, hatuna kitu ambacho kimekuja kutuboost. Haujamsikia sijui nani wala nani wala nani, hapana. Atakaye kuja hapa ni kwenye